Ila kabla ya yote kabisa kaka, ila leo umewaka kinoma.
Ah, shukrani sana afu kawaida yangu sasa.
Eh?
Yaani mimi kwa masuala ya kuwaka sijui kupendeza kushine kawaida yangu. Alafu hapa mbona sijapendeza, hujaniona jana. Kama hujaniona jana njoo kesho sasa.
Kwa jana ulikuwaje na leo upoje?
Yaani wewe hujaniona jana, alafu njoo kesho sasa ndo utaniona.
Lakini umekaa kinyamwezi kinyoma yani.
Mimi kawaida yangu, mimi tangu niko mdogo ndo hivi hivi. Ndo hivi yani nina damu ya nguo.
Hivi watu wanajiuliza hizi nguo unazitoa wapi?
Kwa sehemu ya kutoa nguo.
Yeah, yani kwa sababu ni mtu ambaye leo sio umevaa hivi, umependeza kinoma, lakini kesho tena utakuwa tofauti, kesho kutwa utakuwa tofauti. Ndio maana watu wengi wanajiuliza nguo zako unazitoa wapi?
Ah, kuna ile issue inatokeaga sijui mtu anahisi kuna sehemu unazichukua unavaa afu unarudisha labda hivyo.
Yani kwa sababu unabadilika kila siku yani. Hutaki kurudia rudia nguo.
Labda mimi niwaambie kwenye mimi nimevuka huko na napomshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka huko. Unajua kwenye stage ya ukuaji kwenye sisi watu wa sanaa kuna hicho kipengele kinakuja. Lakini mimi hicho sidhani kama nishaki kuipata. Mimi nakumbuka nilikopogo tu naenda nachukua nguo ndo nimechukua hivyo hivyo jumla jumla yani ndo za kwangu. Lakini sasa hiyo inakuwa ni yani nguo nachukua ni for ads, yani for tangazo yani unajua kwa sababu ya ukuaji. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka hivyo. Sasa hivi mimi nikitaka nguo mimi nina mtu wangu kabisa sasa hivi. Yaani mimi nguo yote nikiona nimeipenda nampigia simu, namtumia na screenshot namtumia hiyo naitaka na nileteage mimi nguo moja. Mimi anileteage nguo moja.
Kwa hutaki usumbufu.
Mimi kama ni nguo zangu tano namwambia ajiongeze na yeye za kwake tano, akileta ni zinawekwa pale. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa ni hata watu wananiambiaga sijui ndo comedian sijui sibadilishi sirudi rudi nguo kwenye content sijui kwenye event. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka ile stage ya kuchukua nguo na kurudisha sehemu au eti nikafanye kwa ajili ya tangazo. Sasa hivi nanunua kwa hela yangu. Ya, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu sasa iliyopiga. Kwa hiyo mimi kwenye masuala ya unyamwezi afu pia ni tangu udogoni. Yaani ndo nilivyo tu, damu ya nguo ipo. Nafikiri kuna tibiti zangu nitaanza kuziposti, watu wataanza kusema tu ah, unyamwezi tangu kitambo. Kuna mbona kuna nimeposti ile ya darasa la saba ile.
Yeah.
Usimuona mabuti mimi tangu kitambo, sijui masuala haya mabuti since way back. Yeah. Kwa mimi masuala ya nguo mimi unyamwezi no, mimi napenda sana kuvaa, napenda nipendeze, napenda ni shine, napenda nionekane smart. Yeah, ni vitu ambavyo navipenda sana. Ndio maana hata mara nyingi najitahidi hata kwenye content nisirudie nguo wala nini. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi utegemee matangazo ili upate nguo.
Ah, huko nimevuka, ni si kufanya tangazo kwa nguo nimevuka. Ni stage ya ukuaji ndio sikatai, lakini nimevuka huko.
Okay.
Sasa hivi natoa hela ili nipate kitu kikali kabisa.
Vipi marafiki zako akikaa na wewe eh? Ni kitu gani ambacho wao wanajivunia kutoka kwako?
Sasa hapo tuwaulize wao wanajivunia nini kutoka kwangu mimi.
Kwenye upande wa mavazi yani mimi nazungumzia kwenye upande wa unyamwezi yani.
Kwenye upande wa mavazi nisiwe mnafiki tu, na wa motivate vijana. Na wa motivate wengi sana wananifuata. Mimi nishapata DM hadi za watu wa Kenya wanataka wachukue nguo ambazo mimi nachukua. Nafikiri hata kuna mwanangu fulani hivi naweza nikamhaidi jina lakini yuko channel 10.
Okay.
Alinicheki, ah, kuna nguo zako hivi nazipenda, na mconnect kwa huyo mwanangu anampelekea. Kwa hata mwanangu pia waga sasa hivi nampa deals kwamba kuna mtu fulani anataka nguo kama za kwangu, mcheki huyo hapa, anampelekea hivyo. Kwa hiyo na motivate wengi, sio wadogo sio wakubwa. Nisiwe tu mnafiki.
Yaani tuseme sasa kwa kuwa upendi kurudia hivi. Kwa sasa hivi tunaona mara nyingi sana unavyofanya. Wewe upande wa meme kwa sasa hivi huko mnakofanya na hiki unachokifanya sasa hivi kwenye upande wa nguo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye urudii. Vipi wale washikaji tuseme akina Steve, akina Ndaro, akina nani, hawaji kuchukua kweli mazaga?
Ah, sasa hizo wakachukua. Sasa kama mimi nimevuka ile stage ya kwenda kufanya tangazo kwa nini sasa wenyewe si washavuka kitambo. Alafu sio kama niongoje niliweke sawa. Sija kaniona siku nyingine nimerudia akaanza kusema narudia ila sasa kwa mpangilio.
Okay.
Yaani ukiniona nimevaa leo kuja kuiona tena unaweza ukaiona ni nyingine au ukaiona ni mpya. Ile inakuwa ni ile ile, yani narudia lakini kwa mpangilio. Yaani nguo ikivaliwa leo kwa sababu ninazo nyingi naweza nikabadilisha nikavaa hapo hata katikati hata zimepita siku ngapi siku nyingi navaa nguo nyingine. Kwa nikija nikirudia ile ile mtu sio rahisi. Unajua mtu anakalilije kama unarudia? Ni kwa sababu unairudia mara kwa mara. Ndio maana mtu anasema unarudia. Lakini kurudia sio kosa, si ndio? Si ya kwako.
Ya kwako.
Ni ya kwangu. Narudia lakini sasa kwa mpangilio kwamba leo nimeshutia hii. Kwa hizi clip hapa, hebu ngoja kesho na change, kesho kutwa na change. Na watu kinawachanganya kwa sababu mimi kila siku na post clip, kuna siku na post clip hata sita afu zote nguo tofauti tofauti, hicho ndo nachowachanganya. Kwa sababu sisi tunakopoka tuna clip zipo kwenye simu nyingine. Kwa hiyo naangaliaga kwenye simu ni nguo gani ambayo sijavaa, hii hapa ndo naenda kushoot.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia hasa mashabiki zako?
Waendelee kusupport na wapenda kama wanavyonipenda. Tumekosa tuzo hii ya pili, ila sisi tumejipa tuzo si wenyewe kwa stage tuliopiga. Inshallah waendelee kusupport.